Naibu Rais Daktari William Ruto alisema mchakato wa kujadiliana masuala ya BBI lisiwe ya watu wa ngazi ya juu pekee, lakini kila mmoja apatiwe nafasi yake ili aweze kusikizwa.
We must have a balanced debate. It cannot be about leaders and positions only. It must be about ordinary people, their challenges, their opportunities, their economy, and their future. We must have a balanced debate. Wakati tunaongea vile tunapanga vile kutakuwa na position hii na position ile, lazima tupange vile pesa itaingia kwa mfuko ya mwananchi kwanza.
Aliyasema hayo mnamo Ijumaa mjini Thika alipozuru shule mbili za wasichana wakati wa kutoa zawadi kwa waliofanya vyema mtihani wa KCSE mwaka jana. Naibu Rais alizuru shule ya wasichana ya Chania na ile Thika Girls. Alisema serikali imetenga takriban bilioni 8 za kujenga vyuo vya ufundi 30 nchini ili vijana waweze kupata ajira.
Leo serikali ya Kenya, kwa sababu tunatambua umuhimu wa Technical Training College na tunajua ya kwamba taaluma ya ufundi na teknolojia ni muhimu kwa vijana wetu, serikali imetoa shilingi bilioni 1 leo ya kukamilisha Technical Training Colleges 30 katika sehemu nyingi za Kenya, zikiwemo ama ikiwemo college yenu ya Lang'ata hapa.
Alisema vijana wanastahili kupata nafasi ya ajira iwapo watakamilisha mafunzo yao katika vyuo vikuu.